Katika jamii linapokuja swala la kufiwa, ndugu jamaa na marafiki hukusanyika pamoja wakilia na kuomboleza, ishara ya kupoteza mpendwa wao. Lakini mambo haya yanabadilika kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, na hivi sasa ndani ya jamii kuna vikundi maalum ambavyo vinajishughulisha na kukodishwa kwa ajili ya kulia. Nipo Mwananyamala kwa Mama Zakaria, na nyuma yangu ndipo kikundi hiki kilipo.
Kutokana na ugumu wa maisha, na wengine wakifiwa huwa hawalii. Kwenye misiba unaweza kukuta vitu vimewekwa tu, michango tu inapitishwa, lakini hujui nyumbani kama ina msiba. Sasa hivi nimetoka huko mtaa pili huko, kuna msiba, kuna mkaka amefariki, lakini hamna hata dalili ya msiba.
Kuna kilio cha 100,000, kuna kilio mpaka cha 300,000, mpaka kuna kilio mpaka cha 600,000.
Tumeanzisha kazi hii kutokana maisha yenyewe yamekuwepo ndio kama hivyo.
Nimeona bora nijiunge nao, alafu pia kutokana na kipato wanachokipata nikaona bora na mimi nijiunge.
Lakini je, wananchi wanazungumziaje vikundi hivi?
Mshiriki kwenye mambo ya imani, ukiwa mshiriki wa kanisani utapata waumini wenzio kuja kukukamatia hapo ambapo wewe unahitaji msaada. Ukiwa mshiriki wa msikitini utapata, lakini nataraji hivi vitu labda kwa watu wageni ambao hawana ndugu, hawana jamaa, hawashirikiani, hawashiriki vitu vya jamii.
Wao wamekaa wafanye kazi, wanangojea misiba hivi waje walie kwangu. Mimi mwenyewe nasubiri kufa, ngoja mimi nife, waje walie kwangu mimi.
Kufiwa mimi nafikiri ni ndugu kwenda kumfariji, na tuseme kufarijiana ni kama hata akiwa jirani, sio lazima uwe ndugu. Baada ya kupata matatizo kama msiba, ndio unaweza ukaenda kumsaidia kuomboleza wote kama ni ndugu sasa familia, lakini sio kwenda kukodi na kutoa hela.
Hivi ndivyo ambavyo huwa wanafanya wanapokuwa wanaalikwa katika maeneo mbalimbali ya misiba. Kutoka kwa Mama Zakaria Mwananyamala jijini Dar es Salaam, mimi ni Ngara Yai Ole Kimosa, TBC.